Nimekuja na salamu maalum kutoka kwa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Amenituma kuleta salamu kwa wanajumuiya wote, pokeeni salamu zenu. Pia nimekuja na salamu kutoka kwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye pia amenituma kuleta salamu zake kwenu, pokeeni salamu zenu. Wamefurahishwa sana na uongozi wa chuo kwa kubuni kuwepo kwa maadhimisho haya ya ubunifu na utafiti ambao pia unahamasisha pia Watanzania wengine kufuata nyendo ambazo pia wasomi wetu mnazifanya. Wana mategemeo makubwa sana kwamba utafiti huu na ubunifu ambao utakuwa unaonyeshwa hapa sasa utaleta mafanikio makubwa kwa jamii inayozunguka. Nimevutiwa sana na kauli mbiu ya wiki ya utafiti na ubunifu ya mwaka huu wa 2021 isemayo utafiti na ubunifu kwa maendeleo endelevu ya viwanda na jamii ya Tanzania. Kauli mbiu hii inakwenda sambamba na ajenda za maendeleo ya kitaifa na kiulimwengu pia. Ninatambua kwamba mengi kati ya malengo 17 ya malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa yamejikita katika maendeleo ambayo hayawaachi wengine nyuma, hususani makundi yaliyoko pembezoni. Hivyo kuwa na kauli mbiu inayowiana na malengo 17 ya maendeleo endelevu ni jambo linalotia faraja, lakini pia jambo ambalo linahamasisha wengine kuendelea na ubunifu na tafiti mbalimbali. Aidha, katika kauli mbiu hiyo imezingatia malengo ya mipango yetu mahususi ya kitaifa hapa Tanzania, na kupitia mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 unaoanza mwaka huu wa 2021/22 na utaishia mwaka 2025/26, sambamba na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020/20, serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imedhamiria kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu wanaotegemea maarifa mapya, sayansi, teknolojia, uhandisi na mapinduzi ya kidijitali katika sekta zote. Lakini pia ninapenda kuwapongeza watafiti wote kwa umahiri wenu, na mimi nimepata nafasi ya kupita kwenye baadhi ya mabanda. Kati miongoni mwa mabanda hayo niliyopita, nimeshuhudia kazi nzuri zilizofanywa na watu wetu. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa na nzuri, na naweza kusema kwamba mmejipanga vizuri sana. Hongera sana kwa hilo. Kwani dhahiri kuwa kupitia maonesho haya mmetupa matumaini makubwa na kutudhihirishia kuwa zipo tafiti nyingi ambazo matokeo yake yakiwekwa bayana na kutumika ipasavyo yataboresha maisha ya Watanzania na jamii yetu kwa ujumla. Nataka niwaahidi kwamba tutaendelea kutenga bajeti ya kutosha kama ambavyo ameeleza Profesa Ndalichako, Waziri wa Elimu. Fedha hizi za tafiti ndio ambazo tutazileta kwetu wasomi kuendesha tafiti, mbali ya lile dirisha lilofunguliwa na NMB, lakini bado serikali tumeona kuna umuhimu wa kuongeza bajeti hii ili mradi sasa bunge la bajeti linaendelea, na haya tumeyaona na umuhimu na mahitaji haya makubwa yapo, na waziri wa elimu huko hapa, hata kama wizara yako imepita, basi rudi tena fanya mapitio, na una nafasi nzuri ili uweze kutuongeza fedha kwenye dirisha hilo la utafiti, vyuo vikuu vyetu vinufaike na wale wote wasomi wanaojishughulisha na utafiti waweze kunufaika kupitia bajeti ya serikali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo unafahamu, serikali yetu ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan inatoa kipaumbele katika masuala ya utafiti, na kama ambavyo nilieleza katika hotuba yangu ya bajeti ya Wizara ya Elimu bungeni mnamo tarehe 4 Mei, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22 wizara itaendelea kuimarisha sayansi, teknolojia na ubunifu, na kama ambavyo nimeeleza tutaendelea kuimarisha kumbi za kuatamia bunifu za wabunifu wetu ambao tunawaibua ili Bunifu zao ziweze kufikia katika hatua ya ubiasharishwaji. Hivyo utafiti na ubunifu vitaendelea kutiliwa mkazo mkubwa ili kuhakikisha taifa letu linanufaika na matumizi ya teknolojia ya kisasa katika uzalishaji mali na kutoa huduma kwa jamii. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mabanda uliyotembelea umeona ile teknolojia ya kupika kwa kutumia jua. Yule mtafiti amesema kwamba amepata ufadhili kutoka Tume yetu ya Sayansi na Teknolojia. Kwa nadhani ni ushahidi tosha zile hela tunazoomba bungeni, leo umeshuhudia kazi nzuri ambayo inafanyika. Hii ni sehemu tu ya mfano ambapo fedha za tafiti kwa kweli zimekuwa zikitumika katika kutatua matatizo ya kijamii. Kwa hiyo COSTECH itaendelea kufadhili miradi ya tafiti ili kuendelea kuleta suluhu katika changamoto zinazokabili jamii zetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya ni sehemu ya utekelezaji wa dira ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya mwaka 2061 yenye dhamira ya kukifanya chuo kikuu hiki kuwa miongoni mwa vyuo vyenye kiwango cha juu kwa ubora duniani chenye kujikita katika utafiti, yaani Research University. Ni kwa muktadha huu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaendesha masuala ya utafiti kwa mujibu wa ajenda yake ya utafiti iliyozinduliwa mwaka 2018-19 inayoendana na vipaumbele na mwelekeo wa chuo katika masuala na shughuli za utafiti. Ajenda hii imeweka msisitizo katika mambo makuu mawili. Kwanza, kutafuta ufumbuzi kwa changamoto zinazoikumba jamii na kufanya tafiti zinazoshirikisha utaalamu anuai na shirikishi kwa kuhusisha taaluma tofauti tofauti, yani multidisciplinary research.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.